Vipi? Na leo tutaendelea na darasa letu la graphics design katika class namba 6. Class namba 6. Basi katika darasa letu la leo nitakufundisha baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kukuletea muonekano mzuri. Cha kwanza kabisa utakuja hapa kwenye sehemu ya kutengeneza documents. Utakuja hapa sehemu ya kutengeneza document, new document, utabonyeza hapo. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye title, utaweka title labda class number 6, class number 6. Alafu hapo utaweka 1080, hapo 1080, 1080. Baada ya hapo utaweka 300, hakikisha hapo imekaa 300, then create document yako kama hivi. Sasa leo ninataka kukufundisha baadhi ya vitu ambavyo ni vya vizuri kuvitumia, vinaleta muonekano mzuri. Kuna kitu kinaitwa gradient. Gradients. Leo tutajifunza gradients. Leo tutajifunza gradients. Gradients ni nini? Gradients ni mchanganyiko wa rangi zaidi ya moja katika object au umbo moja au maandishi. Gradient. Leo tutajifunza gradients. Gradients zinaleta muonekano fulani hivi mzuri mzuri, gradients. Kwa hiyo tutajifunza leo gradients. Sasa hapa hivi kwa mfano nikija hapa nikifungua, unaweza kuona hapa kuna rangi fulani kama nyeusi, lakini huku unakuwa una nyekundu hivi imekolea. Hicho kitu kinaitwa gradient. Hata posta yako ukiwa unatengeneza inaonekana ipo vizuri, ipo vizuri. Sasa jambo ambalo tunatakiwa tujifunze siku ya leo ni kutengeneza gradient color. Hii tutorial itakuwa ni fupi lakini yenye maana sana. Gradients. Sasa kwa mfano nitakuja hapa sehemu ambayo nitakuja hapa kwenye shape tool, bado tupo kwenye matumizi ya shape tool, nitachagua hapo rectangle. Baada ya hapo nitakuja hapa sehemu ambayo imeandikwa, nitakuja hapa kwenye ubao wangu, nitachora umbo langu, nitachora umbo kama hivi la mstatili fulani hivi, then nitaachia. Nitakuja hapa kwenye move tool, nitagusa, nitabadilisha rangi. Kwenye rangi hapa ninaweza kuweka rangi nyekundu ili ile umbo liweze kuonekana. Sasa baada ya hapo nataka nikufundishe jinsi ya kuweka gradient, yani umbo moja lakini linakuwa lina mchanganyiko wa rangi zaidi ya moja au mbili. Hapa sasa wewe unachotakiwa kufanya, njoo hapa sehemu ambayo imeandikwa njoo hapa, gusa ile umbo lako, njoo hapa kwenye fill, gusa hapa kwenye fill. Hapa kuna kibox kinakuonyesha kwamba uweze kuchagua rangi ambazo zimetumika. Sasa hapa inakuletea recent color used. Sasa wewe njoo hapa sehemu hichi kwenye hichi kibox ambacho kinaonyesha kina mawingu, kina rangi kama nyeusi na kijivu. Njoo hapa, gusa hapo. Baada ya hapo ukishagusa tu lile umbo lako litabadilika, umbo lako litabadilika, litaonekana, litakuwa na muonekano fulani hivi wa rangi mbili. Sasa tunataka tubadilishe rangi. Unaweza ukaja hapa kwenye fill au ukaja kwenye properties kama hapa, alafu ukafungua hapa sehemu imeandikwa fill, alafu ukaja hapa kwenye gradient kuna kitu kinaitwa opacity, kuna kitu kinaitwa linear. Lakini sasa wewe cha kwanza cha kujua hapa ni namna ya kubadilisha rangi. Labda nataka iwe nyeusi, huku hii rangi nyeusi ndio hii hapa chini na hii rangi nyeupe ndio hii huku juu. Sasa nataka tubadilishe rangi nyeupe, baada ya kuwa nyeupe tuweke rangi nyekundu. Nyekundu utagusa hapa kwenye hichi kibox cheupe, uta double tap, then utagusa hapa, utagusa hapa, unaweka rangi ile ambayo wewe unaitaka, unakuwa umetengeneza gradient. Hivi ndivyo ambavyo tunaweza kutengeneza gradient katika maumbo yetu mbalimbali. Kwa hiyo hapa unaweza kuwa umetengeneza gradient yako vizuri kabisa, inakuwa ina muonekano mzuri. Umeona? Unaweza ukaja ukachora pia, nitafuta ili umbo nikuonyeshe tunavyochora. Hatua ya kwanza, kama ni umbo, eza ni duara au mstatili, hata duara unaweza ukaja ukachukua hapa duara. Halafu baada ya hapo sasa, ukisha select ellipse, bonyeza, shikilia shift kwenye keyboard ya PC yako, alafu bonyeza left click ya mouse yako, alafu bonyeza alt, alafu vuta, drag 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 mpaka size ile ambayo wewe unahitaji. Baada ya hapo zoea kurudi kwenye move tool. Hapo huwezi kuona kwa sababu background ni nyeupe na ili umbo letu lina rangi nyeupe, tutalibadilishia rangi. Sasa tunaweza tukalipa rangi hii hapa. Tunataka tubadilishe ili umbo liweze kuwa na rangi mbili, rangi mbili. Cha kwanza nataka ujifunze kuweka umbo lenye rangi mbili tu, gradients. Hapa Utakuja sehemu hii ya iliyoandikwa fill, utagusa hichi kibox cha fill. Baada ya kuweka rangi moja, kubadilisha rangi moja moja kama hivi, kama hivi. Baada ya kubadilisha rangi moja moja kama hivi, njoo sehemu hii yenye hapa palikuandikwa gradient. Ukiweka kasa yako itakwambia hapa gradient, hapa itakwambia solid color. Hiyo inaonekana hapo ni solid color, yani rangi moja. Lakini hapa ni solid, hapa ni gradient. Ukiweka tu hapa kasa yako hapa itaonyesha hapa, nitaweka hapa, itakuonyesha kwamba hicho kibox ni cha gradient. Sasa hapa kuna gradient nyingi sana ambazo unaweza ukazichukua, ukazitumia kama hivi, ukabadilisha badilisha. Lakini mimi nataka wewe ujue kutengeneza gradient ya kwako wewe kama wewe. Njoo sehemu hii kwenye, njoo hapa, ukishaweka tu hapa gradient, njoo hapa, hapa kuna opacity juu, hapa juu juu ni opacity, yani iweze kuonekana sana au ififie. Hapa chini ni color, color, color. Sasa utagusa sehemu iliyoandikwa hapa color, utagusa hapa kwenye nyeusi hapa. Nita double tap, then nitaweka rangi ya blue. Nitaweka rangi ya blue, nitaweka tiki. Halafu hichi naweza kukisogeza mbele kidogo ili hii rangi ikae kwa wingi, ijae. Halafu huku nitaweka rangi nyingine, labda naweza kuweka rangi hii hapa. Yes, kama hii, au naweza kuweka rangi hii, naweza kuweka rangi hii, rangi yoyote ambayo mimi naitaka. Naomba tuweke nyekundu, naomba tuweke nyekundu. Alafu nitasogeza, nitaweka tiki, nitaweka okay, nitaweka. Halafu hapa pia unaweza uka hold hichi kidude, ukaja hapa uka hold, ukaweka kasa yako hapa, ukavuta, ukabonyeza right click, left click, ukavuta hivi, utakuwa umetengeneza vibox vingine vingi. Sasa wewe jizoeshe kwanza kutengeneza gradient ya rangi mbili. Hapa kuna kitu hakipo sawa. Kuna kitu hapa hakipo sawa. Nataka iwe ya rangi moja. Nataka iwe ya rangi moja. Nataka iwe ya rangi moja. Weka rangi nyekundu. Nataka iwe ya rangi moja kama hivi. Hapa kuna viboksi vipo vingi sana. Hapa pana viboksi vipo vingi. Ili nisikuchanganye sana, nita undo. Nitakuja process ya kwanza, nitakuja hapa kwenye fill, lakini pia nitakuja hapa sehemu imeandikwa kwenye hichi kibox cha gradient, nitagusa hapa mara moja. Baada ya hapo nitabadilisha rangi. Bonyeza tu hivyo, usichezeshe wala nini, jizoeshe kwanza hapo. Unaweza ukaweka rangi yako kama hivi, ukatengeneza gradient muonekano umbo moja lina rangi mbili. Hivi ndivyo ambavyo tunaweza kutengeneza gradient katika maumbo yetu, katika maumbo yetu. Kwa hiyo hii ndio somo letu la siku ya leo, jinsi ya kutengeneza gradient. Chora maumbo mbalimbali, tengeneza gradient. Chora maumbo mbalimbali, yape gradient. Nitaenda kwa haraka hapa, nitachora, nitachagua hii rectangle ya kwanza. Nitarudi hapa kwenye move tool, nitakuja hapa kwenye fill, nitaenda kwenye gradient. Hapa nitatengeneza gradient nyeusi na nyekundu, nyeusi na nyekundu kama hivi. Hiyo ya kwanza nitaweka tiki. Nitarudi hapa, nitachagua umbo lingine, duara, duara, nitabonyeza shift, nitabonyeza left click, nitabonyeza na alt. Nitavuta mpaka size hiyo hapo. Nitakuja hapo kwenye move tool, nitarudi. Alafu nitakuja tena kwenye fill, nitaweka hapo kwenye, nitaenda hapo kwenye gradient, nachagua rangi, nitabonyeza hapa, nitaweka rangi ya blue. Umeona? Inakuwa rahisi tu, rahisi tu. Unakuja hapa tena kwenye sehemu ya move ya shape tool, utachagua hii, then unachagua, unabonyeza shift, left click na alt hivi kama hivi. Rahisi tu, yani ni rahisi mno ukifuata step by step. Njoo hapa kwenye move tool, baada hapo sogeza umbo lako hivi kidogo, njoo kwenye gradient hapa, hapa bonyeza hapo kwenye gradients, nabadilisha hapa rangi. Hapa nataka iwe rangi ya kijani, ya kijani, kijani, kijani hivi. Alafu huku juu nataka iwe rangi pia nataka iwe rangi ya kijani, ya kijani, ya kijani sana hivi kama hivi. Umeona? Nitasogeza hivi mbele hivi kidogo, nitachukua na hii nitaisogeza hivi kidogo. Umeona? Inakuwa hivi, unatengeneza umbo moja linakuwa lina rangi mbili. Nitakuja kuchukua tena umbo lingine hapa, nitachukua labda umbo la pembe tatu kama hivi. Nitachora hivi.
Nitachora, nitarudi hapa kwenye move tool ili umbo, nitakuja hapa kwenye fill kulipa gradients, nitabadilisha gradient, nitaweka hapa, nitabonyeza kwenye gradient. Nikibonyeza hapo kwenye gradient litabadilika obvious. Then nitakuja hapa nitabonyeza, nita double tap, nitaweka rangi hii hapa, hii. Umeona? Kwa hiyo hivi ndivyo tunaweza kufanya kutengeneza gradients ama umbo moja linakuwa lina rangi tofauti tofauti. Baada ya hapo nita export hii kazi yangu. Nita export ili wewe uweze kutengeneza naye kama hizi. Nita export quick as PNG, nita save kwenye faili ambalo najua mimi kwamba nitaipata hapo class 6. Yes, nitakuja hapa. Naomba ni export ili faili kwenye sehemu ambayo mimi nitakumbuka kwa haraka hapo kwenye Photoshop nita export kama hivi. Tayari naweza nikaja hapa hivi kwenye photo, nitakuja hapa kwenye this PC, nitakuja kwenye volume D, file yangu ni save kwenye zero Photoshop, nitafungua kama hivi. Nitakuja nitaangalia lile faili nililosave ni hili hapa class 6. Kwa picha yangu itakuwa inaonekana kama hivi. Kwa hiyo hivi ndivyo tunaweza kuchora gradients katika program ya Adobe Photoshop. Asante sana, bye bye.